Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti nililolikamata mikononi, tunaambiwa Ali Karume aonya kuibuka makundi CCM serikalini, habari iko ukurasa ni wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan adokeza ujenzi wa satellite, asema mazungumzo yameanza, lengo kuboresha huduma za mawasiliano, faida zake zatajwa. Ajali ya ndege ya ua watatu katika hifadhi, habari iko ukurasa ni wa pili. Na yaliyojiri saa 72 za mgomo Kariakoo, habari yao iko ukurasa wa 8 ni katika gazeti la Mwananchi. Majira ndo gazeti naenda kulikamata. Chalamila ahidi kufanya makubwa jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa ni wa 4. Ni mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila baada ya kupata nafasi ya kuongea akasema ataahidi makubwa yatafanyika jijini Dar es Salaam na migomo haitatokea tena. Afanya uteuzi wa majaji, habari iko ukurasa ni wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan azidi kuwapa lungu wana habari, avipa vyombo vya habari mbinu ya kufanya kazi kwa uhuru. Serikali yake yaanza mazungumzo ujenzi wa satellite, habari yake iko ukurasa ni wa 2. Biashara yaanza kwa hali mpya Kariakoo, habari iko ukurasa wa 4 ni katika gazeti hilo la Majira. Katika michezo na burudani, Rais Samia aitangazia neema Dar es Salaam Yanga Afrika, Azam FC akili zote kombe la FA. Simba Sports Club kufanya mapinduzi makubwa katika usajili. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, tunaambiwa wateja wafurika Kariakoo, wafanyabiashara wafunguka, habari kwa ukurasa ni wa 3. Hotuba ya bajeti Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Makundi maalum, habari yao iko ukurasa ni wa 9 na wa 10 katika gazeti la Uhuru. NEMC wadau wakutana kujadili kelele mitetemo, habari iko ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Uhuru. Daktari Samia Suluhu Hassan asisitiza maadili vyombo vya habari. Serikali ya baini ukatili mpya wa watoto mitandaoni, habari iko ukurasa ni wa 4. Ushirika Tanzania kimataifa wafungua milango ya masoko, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Uhuru. Daktari Philip Mpango awanyoshea kidole trafiki, habari iko ukurasa wa 3. Ni makamu wa rais wa Tanzania Philip Mpango awanyoshea kidole matrafiki, habari yake iko ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Uhuru. Katika michezo na burudani, Tony ashushiwa lungu England. Ndege ya serikali itatoa usafiri kwenda Algeria kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Rais Samia akoshwa na Yanga Afrika kumwaga shilingi milioni 20 kila bao la ushindi. Habari iko kurasani wa 22 katika gazeti hilo. Robertinho Tambo kibao, habari iko kurasani wa 21 na habari picha ikituonyesha hapo wachezaji wa Simba Sports Club wakichemka mazoezi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio nakwenda kulikamata Ijumaa leo safi kabisa ya tarehe ni 19 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Unapata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Ndege yaanguka hifadhi ya ua watatu, habari iko kurasa ni wa 8. Kamati yaanza kazi Kariakoo, shwari. Maonyesho taasisi ya habari yaanza budget leo, habari iko kurasa ni wa 4. Filipo Mpango awashukia trafiki wala rushwa, habari iko kurasa ni wa 3. Huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Filipo Isdor Mpango akiwaonya trafiki wala rushwa. Tanzania kujenga satellite, habari yake iko ukurasa ni wa 2 katika gazeti lako hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa, bilioni 19 zatengwa kukopesha wajasiriamali. Habari iko ukurasa ni wa 6 na wa 2 katika gazeti lako. Daktari Mwinyi, vigogo ACT Wazalendo wajadili ustawi wa Zanzibar. Habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Pep Guardiola sasa tunaweza kushinda mataji. Habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Manchester City Pep Guardiola baada ya kumtandika vilivyo Real Madrid kutoka nchini Spain goli 4-0 katika uwanja wa Etihad pale jijini Uingereza, kaenda sasa kutoa kauli ya sasa tunaweza kushinda mataji. Anakwenda kucheza fainali na Inter Milan kutoka huko nchini Italia. Mchizi Mox sasa asaka meneja. Habari iko ukurasa wa 22. Msanii wa zamani wa Bongo Flava Mchizi Mox asaka umeneja. Singida Big Stars waitolea macho Dar es Salaam Yanga Afrika FA. Daktari Samia Suluhu asante. Asante Dar es Salaam Yanga Afrika, historia imeandikwa ni baada ya kutinga fainali kombe la CAF. Simba ya wasaka heshima ligi kuu. Ni klabu ya Simba Sports Club wanasaka heshima ligi kuu baada ya kukosa kombe lolote msimu huu wa 2022 2023. Sasa Simba Sports Club wasaka heshima ligi kuu. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa. Utitiri wa minara wa mshtua Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa pili. Haya ndiyo mambo yaliyokera wafanyabiashara wa Kariakoo, hatimaye biashara za rejea rasmi. Habari yake iko ukurasa wa pili na wa nne. Rushwa ngono sasa yatikisa mikopo umiza. Rais Samia Suluhu Hassan aipa ndege Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari yake iko ukurasa wa 24. Rashford arejea mazoezini Manchester United. Ni mchezaji wa Manchester United huyo Marcus Rashford, unaambiwa sasa arejea uwanjani. Habari yake iko ukurasa wa 22 katika gazeti lako la Nipashe. Daktari Samia Suluhu Hassan aipa ndege Dar es Salaam Yanga Afrika, ahidi kutoa shilingi milioni 20 wakishinda. Pongezi za miminika. Simba Sports Club yatangaza dakika 180 za furaha. Pep Guardiola tamba sasa ni zamu yao, ni kocha wa Manchester City Pep Guardiola akiingia fainali na Inter Milan, anasema sasa kombe ni zamu yao sasa kuichukua kombe hilo la ubingwa wa Ulaya baada ya kulikosa kwa miaka mingi. Wamachinga, bunge lapitisha shilingi bilioni 74.2 bajeti wizara ya maendeleo. Waziri Gwajima aainisha vipaumbele 9 wanavyoenda kutekeleza kupitia fedha hizo. Machinga, wanawake, watoto, wazee na makundi maalum watajwa kuhusika katika utekelezaji wake. Habari yake kwa ukurasa wa pili katika gazeti la Machinga. Rais Samia Suluhu Hassan afanya kikao kazi na watendaji fedha na TRA. Ajali ya ndege yaua watatu na kujeruhi mmoja mkoani Morogoro. Mpango wataka usahihi matumizi miundombinu ya barabara nchini. Habari iko kurasani wa 4. Katika michezo na burudani, Rais Samia Suluhu Hassan atoa ndege kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kuelekea huko nchini Algeria. Joash Onyango waandikia Simba barua ya kuomba kuondoka. Inter kuweka rekodi UEFA ya tinga fainali kwa mara ya kwanza. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Klabu ya Inter Milan sasa imeweza kutinga fainali. Jamvi la habari Tanzania, Daktari Mpango awataka wa Tanzania kulinda miundombinu ya barabara. Habari ukurasa wa 8. Daktari Samia Suluhu Hassan afunga kazi ya kutana na Mwigulu Nchemba, waziri wa biashara, kamishna TRA, wanazuoni wapongeza, wasema ni kiongozi msikivu. Habari yake kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti lako hilo la Wamachinga. Azindua mradi wa minara kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Ukurasa wake wa 4 ndo kuna habari kamili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ndio yalikuwa magazeti ya leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za nyuma na za mbele kupitia televisheni yako pendwa kabisa. Kunachotakiwa neno zuri jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.